Leo wanangu wa marketing nimewaletea TV series ambayo kila mtu wa marketing lazima aiangalie. TV series inaitwa Mad Men, ni moja kati ya best TV series of all time. Breaking Bad, Mad Men, yani zipo kwenye link hiyo. Sasa hii hapa ni historia ya jamaa anaitwa Don Draper. Huyu jamaa alikuwa ni mwanajeshi ambaye yeye alikuwa hapendi background ya maisha yake. Akiwa jeshini rafiki yake alifariki, alilipuliwa na bomu. Akaamua kubadilisha zile cheni ili asiweze kurudi nyumbani aende mjini. Akaingia town, akaenda kufanya kazi kwenye kampuni la marketing. Akawa na experience hatari. Akawa ni mmoja kati ya watu best marketers. Alifanya kampuni yao iwe kubwa kati ya makampuni yote. Sasa tunaona sasa kitu gani kilimfanya awe best marketer. Kitu cha kwanza alichokuwa anakifanya, alikuwa ni lazima afanye research. Kampuni yote ile ikimpa kazi, kwa mfano kampuni la sigara likimpa kazi, anahakikisha kila anayekutana naye lazima aongee kuhusu swala la sigara. Anamuuliza, unavuta sigara? Ah, sivuti. Kwa nini hauvuti? Anaandika pembeni. Unavuta sigara? Ndio. Kwa nini unavuta? Navuta hivi hivi. Anauliza hivyo hivyo. Akikaa chini anaangalia kila details, kila detail ambayo itamsaidia yeye kutengeneza tangazo bora kuzidi watu wote ambao wapo kwenye tasnia ya matangazo. Kitu kingine tunaangalia jinsi gani ya kuhandle situation. Alikuwa anakutana na situation nyingi kama kupoteza wateja, ila kitu alichokuwa anakiamini siku zote ni lazima upoteze mteja ili upate wateja wapya, na mteja mpya ni moja kati ya kitu muhimu na kitu bora zaidi. Kwa hiyo kutunza wateja ulionao ni kitu kizuri, kupata wateja wapya ni kitu kizuri zaidi, lakini wateja ulionao wasikufanye ukashindwa kufanya changes kwa kuogopa kuwapoteza. Fanya changes, ila ukijua kwamba changes zinaweza zikapoteza wateja na zikaleta wateja wapya. Huwezi ukawa na wateja wote duniani peke yako. Kitu kingine ambacho kilikuwa ni kitu kizuri sana, kuhandle situation wakati mgumu. Kuna kipindi ile kampuni lilifikia hatua likataka kudondoka kabisa. Wakubwa waliachia ngazi, jamaa aliamua kuendelea, alipunguza wafanyakazi na akaendelea kufanyaje, kutafuta wateja. Ila kuna kipindi kila mteja anayetaka aje pale alikuwa anaenda, akifika process za mwisho anaondoka. Kila mteja anaenda, akifika process za mwisho anaondoka. Kwa sababu gani walikuwa wanaondoka? Walikuwa wanaondoka kwa sababu kuna ule uhitaji wa wateja wao ulikuwa ni mkubwa sana kwa ajili ya pressure ya kuogopa kampuni kuanguka. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana wateja, wanatumia nguvu nyingi. Ilikuwa inafikia hatua mpaka wateja wanahisi mbona hawa wanahitaji hivi hii deal kiasi hichi, huenda kuna kitu hakipo sawa, wanaondoka. Ila kwa sababu Don Draper alikuwa na experience, akaamua kuhandle hiyo situation vizuri, akaambia kabisa kwamba jamani, tunavyoenda kutafuta wateja ndio tuna shida, tuna shida ya wateja, lakini tusioneshe ile shida. Tunakuwa kama vile mtu wa masoko, mtu wa mauzo akiwa kwenye nyumba ya mwisho jioni, tunaonekana kabisa kwamba tuna harufu ya kutaka wateja, yaani jasho lile linaonekana kabisa kwamba hawa wanahitaji wateja kwa hali na mali, kwa hiyo wanaweza karibu deal. Dakika 3 zangu zimeisha leo, naona series yangu ilikuwa ni ndefu sana kuielezea, inaelekea dakika 4. I'm out.